Kirimari ni Kirimari ni. Asanteni sana. Leo hatujakuja mkutano, tumekuja kazi kidogo sana. Muriaro, mambo vipi? Mambo vipi? Woza, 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 hapo sio au vipi? Mambo vipi? Kwanza ni kuwashukuru nyote kwa sababu ya kuja kushirikiana na ndugu zetu ambao tunataka kuwapea leo. Tujaweka mkutano, tumekuja tu kwa sababu kidogo ambayo tunasema sisi kama watu wa Kirimari, muhimu ni kwamba tumekuja kwa sababu tulipewa nafasi ya uongozi, na ningependa kwanza nishukuru sana wakaaji wa Kirimari kwa sababu ya kunipea hii nafasi, na vile vile niwashukuru nyote mavijana, watu wa hii town, wafanyabiashara, kwa sababu kila wakati umenipea nafasi mimi hupenda nikufanyie kazi. Na mimi nataka niambie viongozi kwamba sote tukichaguliwa tuko na responsibility. Tuko na responsibility ya kufanyia watu wetu kazi. Na hapa leo tuko tunazungumza kuhusu mradi ambao unahusisha wale watu tulikuwa tunawadanganya tukiwaita mahasla. Si ni kweli? Si nyinyi ndio mahasla? Sasa mimi nataka niambie viongozi, mahasla ndio hawa. Mahasla ndio gani? Ndio sababu nimeita hii mradi Hustlers Corner. Hustlers, mnaona hapo juu inaitwa Hustlers, Hustlers Corner. Tumeita Hustlers Corner ndio tu tunawakumbusha. Si watakuja hapa, wataweka mkutano hapa. Si mnajua mahali wanakujaga? Watatukuta kwa hii town. Watatukuta wapi? Watatukuta hapa hapa. Tutaonyesha alama ya hustler ni nini.
One time.
Hii Kirimari hii, hii Kirimari hii, nataka tuambie viongozi, kama ulichaguliwa katika hii town, uwe tayari kuja kutujibu maswali ikifika 2027.
One time.
Kama unajua ulipewa kura kwa hii town, uwe tayari kuja kujibu maswali ya watu wa Kirimari. Kila kitu ambayo ulipromise ukiwa kwa gari hapa hapa Silent, si mnajua mikutano yote itakuja hapa, si mtatukuta hapa. Nataka tuwaambie ukweli hapa, hii Silent hapa ndio inatengeneza viongozi. Hapa ndio tulitengeneza Mundigi. Mundigi amenona sasa ni daktari. Si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo? Hapa ndio tulitengenezea Karinda, ukweli uko uongo? Hapa ndio tulitengenezea Mokozi, ukweli uongo? Hapa ndio tulitengenezea Double L, ukweli uongo? Nataka niwaambie tu mapema, tuko katikati ya safari. Mimi nikichaguliwa huwa sifanyi siasa, na wasifikirie mimi nawaogopa kisiasa, na hakuna mtu ananiweza kwa siasa kwa hii town, hata wao wanajua. Lakini tunasema wakati umepewa nafasi ya uongozi ufanyia watu kazi.
Yes.
It is not time for politics. Hii ni wakati wa kusaidia vijana wetu.
One time.
Hii ni wakati ya kuhakikisha mtu ambaye ulimwahidi umemfanyia kazi.
Safi kiongozi.
Ndio sababu tulisema leo hatutaki kuongea mambo mengi. Tumekuja leo kufanya kazi na tayari kazi mnaiona. Mnaiona ama muioni? Hii town nakumbuka nikiingia ilikuwa imekaa kama Mathare. Si mnakumbuka? Tujipigie makofi, town yetu ni safi. Tunaweza safisha hii town bila kusumbua watu. Hii town inaendelea, inaweza kuwa safi bila kusumbua mtu. Si ni kweli? Si hawa watu walikuwa hapa kwa vibanda. Sasa si wamerudi mahali pazuri? Tunaweza safisha town bila kusukuma watu.
Watu.
Hivyo ndio tunataka tukubaliane kwamba hii town tayari imeenda direction ya 24 hours. Hii supermarket ni 24 hours. Na tushukuru sana huyu jamaa Maguna sana tufungulia tao. Si ni kweli? Hii ndio hustle tunataka. Tunataka kila mtu hapa kwa hii town twende 24 hours. Wakati unasema vijana hawana kazi, unawasaidia nini ndio waweze kupata riziki?
One time.
Sasa huku hii Embu County imekuwa ni siasa tupu. Kila mtu anazunguka akitafuta kumobilization, sijui ni ya nini. Sijui unazunguka mikutano ukimobilize raia wa kazi gani? Why are you spending public money doing mobilization in the county?
Urai.
Hii pesa ambayo mnatumia katika mikutano, kuja ujengee watu wa bodaboda shedi, wacha ujinga.
One time.
Stop wasting public money. Hii pesa kidogo kuja utengenezee wengine waweze kusaidika. Sisi tuko hapa tunazunguka tu, na mimi nataka nikumbushe watu wangu kwamba sisi kama viongozi tuko na responsibility ya kuwafanyia kazi. Sisi kama viongozi tulichukua kiapo. Nataka niwaambie watu wangu, mimi naheshimu watu wakinichagua, na hiyo ndio misimamo yangu. Ukinichagua, kazi yangu ni contract ya miaka 5. Contract ya miaka ngapi? Uchaguzi ya Kenya inafanywa baada ya miaka mingapi? Baada ya miaka 5. Leo unasikia watu wajinga, viongozi wanakimbia wakisema 10 kamili. 10 kamili namna gani? Ulitoa wapi hiyo miaka 10 wewe? Nani alikupea miaka 10? Raia wanakupea miaka 5, wewe unajipea miaka 10, unazunguka ukitupotezea wakati. Ile miaka 5 ulipewa na raia, heshimu hiyo miaka 5, wafanyie kazi.
One time.
Baada ya kufanya kazi, rudi kwa hawa raia waonyeshe kazi ambayo umefanya.
One time.
So mimi nataka tu niwaombe, hii town ndio imekuwa mahali ya kila mtu kuja kuleta siasa za upuzi. Tunataka kila kiongozi atuambie nini amefanya katika hii town.
One time.
Hatutaendelea kutumika katika hii town kama watu ambao kazi yao ni kuvukisha watu hapo ng'ambo.
Kurai.
Tumeelewana?
One time.
Kirimari, tunaelewana?
One time.
Hii town haitatumika kuvukisha watu hapo mbele.
One time.
Alafu baada ya kuwachagua wanakimbia Geshagi sasa, alafu wanarudi town kutuenjoy. Si ndio?
One time.
Tunataka tuwaambie sisi ni watu wa tao.
Sisi ni watu wa tao.
Sisi ni watu wa wapi?
Wa tao.
Na hii tao, kila mtu ambaye yuko hii town ni mwenye hii town. Iwe wewe ni mtu wa Runyenjes, iwe wewe ni mtu wa Manyatta, iwe wewe ni mtu wa Mbeere, iwe wewe ni Mkamba, iwe wewe ni Mjaluo, iwe wewe ni Muislamu, iwe wewe ni Mkristo. Tumeelewana? Watu wasituletee siasa za ukabila ndani ya town. Hii town ni ya kila mtu. But we are only telling them the truth. Na tulisema tutaanza kuwaambia ukweli. Pesa ya serikali sio pesa ya mtu.
One time.
Ile kodi unalipa ndio inatengeneza hizi shedi. Mtu asikuje kukuambia ni pesa yake. Ukiona Swale akitengeneza hizi shedi ujue ni pesa yako.
One time.
Kwa hivyo hakuna mambo ya kupembelezana.
One time.
Hii mambo ya kudanganya wananchi ikome. Tuache mambo ya kupanga na kutenga. Tufanye hiyo kazi kidogo ambayo inaonekana. Kuja ufanye kazi ambayo inaonekana, hata kama ni kidogo, fanya hiyo kazi. Kuja ukifanya kazi kidogo kidogo, mwananchi asaidike.
One time.
Sasa tumerudi kwa siasa za 2027 na hata hatujatoka. Watu wa Kirimari, nataka niwaambie, kuna kitu kila siku mimi narudia inaitwa political conmanship. Ukitaka kuona mwanasiasa mwizi ambaye ni conman, ni mwanasiasa ambaye unamchagua hata kabla siku hazijakaribia umeanza kuitisha kiti kingine, unaitisha kiti na ile uko nayo hujafanyia kazi. Ile uko nayo kwanza fanyia kazi, tuone kazi yako ni gani. You are creating a panic mode in Embu County for no good reason.
One time.
Tumeelewana? Tumesema mambo ya kupanga na kutenga Kirimari hatutaki.
One time.
Tunataka ile kitu ambayo inaonekana. Kama ni mjumbe atuoneshe kazi amefanya Kirimari. Sawa sawa? Hakuna mambo ya kuseparate hapa. Kama ni mjumbe aseme nimefanya 1 2 3 katika ward ya Kirimari. Kama ni gavana atuambie nini amefanya. Tumeelewana? Kama mradi ni ya national tuseme ni ya national.
One time.
Kama ni ya county tuseme ni ya county. Embu County nataka niwaambie iko na budget ya 1.34 billion ya development. 1.34 billion ya development. Mnajua maana yake? Niwaambie maana ya bilioni? Niwaambie baada ya bilioni? Wacha niwapee example. Kuja kijana. Huyu kijana uko na miaka ngapi?
7.
Huyu kijana ako na miaka 7. Nataka kuwapea example ya 1 billion ndio mjue sio pesa kidogo. Huyu kijana tukimwambia akae chini, aanze kukula akihesabu, aanze tu kuhesabu 1 2 3 kila siku anakula akienda choo, akikula akienda choo, akilala.
Huyu kijana akimaliza kuhesabu 1 billion, ndio ifike 1 billion, atakuwa na miaka 35 bila hajaamka mahali hapo. 1 billion is such a lot of money. Nataka mjuage hivyo. Hii mradi kidogo hata ikaribia hata 0.1% ya 1 billion hii mradi mnaona hapa. So tunasema hivi, Kirimari iko na population, iko na kura 33,000, 33,000 votes. Embu County iko na kura 335. Kwa hivyo 10% ya Embu County mzima iko kwa wadi moja hii.
Kirimari.
Kirimari iko na population ya